Maureen amekuja kuonana na mchungaji. Mchungaji akamuuliza Maureen, umekuja kwa ajili ya kutaka ndoa? Hapana, kama si hivyo basi keti nikusikilize. Sasa huu mchungaji akamwambia Maureen amekuwa anapokea usumbufu mkubwa sana kwa wanawake wakihitaji ndoa. Kuna content creator mmoja ametengeneza video huko mtandaoni ikisema kwamba huyo mchungaji amemsaidia kupata ndoa na mwenza sahihi. Kuanzia siku hiyo wanawake wanamtafuta sana kwa ajili ya kuwasaidia kupata ndoa. Sasa mchungaji, hiyo si ni baraka? Ni habari njema hiyo? Hapana, mimi kanisa langu halidili na mambo ya ndoa, mambo ya mahusiano, hapana kabisa. Asa Maureen akajielezea shida yake iliyomleta hapa. Anasema kwamba amekuwa akifatwa na wanaume wabaya sana katika maisha yake kama wasaliti, warevi pamoja na wame za watu. Kwa hii ni kama nuksi katika maisha yake. Mchungaji akamwambia Maureen avumilie tu, ukifika wakati sahihi atapata mwenza sahihi katika maisha yake. Sasa haya majibu hayakuwa mazuri kwa Maureen. Maureen alitegemea kwamba huu mchungaji atamfanyia maombi ya kuondoa pepo mchafu ambaye analeta wanaume wabaya katika maisha yake. Basi Maureen akajisemea na kumwambia huyu mchungaji, nimepoteza muda wangu kuja hapa. Akainuka na kuondoka zake. Maureen anatoka tu nje akakutana na mwanamke kichaa akimtuhumu huyu Maureen kwamba anatembea na mume wake. Akaanza hadi kumpiga na kumshambulia Maureen. Wakapelekana mpaka polisi. Mume wa huyu mwanamke akawa anasema, mimi simjui huyu mwanamke na wala sio mchepuko wangu, hata sielewi kwa nini mke wangu ameongea maneno kama haya. Kumbe huyu mwanamke amemfananisha Maureen na mwanamke mwingine kabisa tofauti. Basi Maureen akawa amekasirika sana, akasema huyu mama halale ndani hata siku moja ili ajifunze adabu. Sasa huyu anaitwa Officer James. Officer James akawaambia mnatakiwa muwe makini, hii tabia mlioifanya sio sawa, lakini akawaruhusu waondoke. Hiki kitendo kilimkasirisha sana Maureen, akasema hii sio sawa, hii sio sawa kabisa, mumewaacha waondoke, yule mwanamke anaondoka na mimi amenidhalilisha. Samahani sana, tutusamehe, lakini kuna muda hizi kesi zingine zisifike mbali sana, tusameheane na maisha mengine yaendelee, sio mpaka tufikishane mahakamani. Basi Maureen akawa amekasirika na kuondoka zake. Ni asubuhi, Maureen anaamshwa na simu kutoka kwa Officer James. Officer James anamsalimia Maureen, za asubuhi, naongea na nani? Ah, mimi ni Officer James. Umetoa wapi namba zangu? Akajieleza kwamba ametoa namba ya huyu bibie katika statement, maelezo ambayo Maureen ameandika kule kituoni. Sasa Maureen akawa anamwambia hii sio sawa, lakini yaani unachukua tu namba zangu? Hapana, nimechukua tu kwa sababu ninataka nikujulie hali nijue unaendeleaje. Maureen hakupendezwa kabisa, akamkatia simu huyu Officer James. Officer James akafunga safari kuelekea nyumbani kwa Maureen. Maureen alipofungua tu akashangaa kumuona huyu Officer James. Officer amekuja hapa, anasema kwamba alikuwa anatembea tembea tu hapa maeneo haya, akaona amsalimie Maureen. Maureen akamuuliza, wewe officer, umejuaje nyumbani kwangu? Akasema katika yale maelezo yako uliyoandika kule kituoni. Aise, hii ni tabia ya hovyo sana. Kwa hiyo wewe kila mtu ambaye anakuja hapo kwenye kituo chetu cha polisi mnachukua namba zao mnaanza kuwasumbua, si ndio? Huyu jamaa akajieleza kwamba ametokea kuvutiwa sana na Maureen, hivyo anampenda Maureen. Maureen akasema hapana, hapana, hii sio sawa, naomba uondoke nyumbani kwangu kabla sijakushtaki na wewe polisi kwa tabia hii mbaya ulioifanya leo. Sasa James hakupata mapokeo mazuri kutoka kwa Maureen. Alikuwa amekuja na kiua chake cha plastiki hapa, ikabidi akiache kukiua hapo mlangoni na kuondoka zake. Maureen amemwambia rafiki yake namna ambavyo yule polisi anamsumbua, eti ananipenda. Yaani mimi wanaume wameisha shogangu, niwe na polisi haiwezekani, siwezi kabisa. Sasa polisi ana shida gani? Simeniambia ni handsome, Hmm? Si mkubalie tu. We, acha mambo yako ya hovyo. Yaani mimi nitoke na polisi. Sasa rafiki yake Maureen akamwambia kama ana vigezo ambavyo unavutiwa navyo, Haijalishi kazi anayoifanya, mkubalie tu na umpe nafasi. Sasa wewe rafiki yangu, wewe unaweza kuwa na polisi? Wewe rafiki yangu unaweza kuwa na polisi? Huyu rafiki yake Maureen akasema, mimi kama ana vigezo ambavyo mimi navipenda, hata kama ni polisi, hata kama ni mwalimu, ningemkubali tu na kumpa nafasi. Leo Officer James pamoja na Maureen wapata nafasi ya kukaa na kuongea. Sasa huyu Maureen ndiye aliyemuita huyu Officer James ili waongee. Maureen akamwambia Officer James, usinifikirie vibaya kabisa kukuita hapa. Nimekuita hapa ili nikuombe msamaha kwa jinsi ambavyo nimekuongelesha hivi majuzi, nilikuongelesha vibaya. Basi huyu polisi akamwambia Maureen, kwa nini haunitaki, unanikataa? Ni kwa sababu ya kazi yangu hii ninayoifanya. Na akamuuliza, kwa mfano nisingekuwa polisi ningefanya kazi nyingine kabisa tofauti, ungenikubali? Maureen akasema ndiyo, ndiyo, lakini sio polisi, siwezi kutoka na polisi. Basi huyu jamaa akajielezea kwamba kazi yetu ni nzuri tu, japokuwa kuna watu wanatufikiria vibaya, kuna mapolisi wabaya na mapolisi wazuri ambao tunajua majukumu yetu na tunawalinda wananchi. Usituchukulie vibaya mapolisi wote kwamba mapolisi wote ni wabaya, kuna mapolisi wema pia, na mimi ni mtu mzuri na ninapenda kazi yangu. Maureen akawa yuko dilema sana, ikabidi afunge safari aende mpaka kwa mchungaji huyu kumwelezea kwamba amepata mwanaume safari hii, lakini shida ni polisi, mchungaji. Kwa hiyo kama ni polisi kuna shida gani? Hapana bana, mi siwezi kutoka na polisi. Marafiki zangu wanatoka na watu wa maana, madaktari, malawyers, wengine wana makampuni yao. Mimi nitoke na polisi? Yani hata si imagine inakuweje yani, eh? Nimchukue mwanaume wangu nikamtambulisha kwa marafiki zangu huku nikisema jamani, huyu ni mwanaume wangu, ni polisi. Ah, watanicheka, siwezi, siwezi kabisa. Asa mchungaji akamwambia, umepata mwanaume sahihi safari hii, alafu unaanza kuleta vipengele. Mi naona ni bora umkubali tu na usiangalie kazi, we angalia tu moyo wako. Officer James akiwa anaondoa uzito katika mwili wake, anavua hizi uniform zake sasa, na huyu bidada hapa yuko anashangaa bodi la huyu polisi. Wawili hawa kuanza kufanya tabia mbaya. Mara ghafla huyu dada akaamka, kumbe alikuwa anaota bana. Ina maana alikuwa anamfikiria sana yule Officer James. Sasa kwa nini asimpe nafasi? Ah, kisa ni polisi, ndio maana jamaa anakosa nafasi. Basi yuko anapiga stori na rafiki yake hapa, amemweleza ndoto aliyoota. Rafiki wa Maureen akamwambia Maureen, sasa si umkubalie tu huyu jamaa, inaonekana kabisa umempenda, yani mpaka unaota ndoto ya namna hiyo. Hebu acha basi, mimi siwezi kuwa na polisi, siwezi, yani siwezi kumkubali katika maisha yangu. Huyu rafiki akamwambia, mimi naona ukubalie tu, mkaka mwenyewe wala hana shida, anaonekana ni mstaarabu sana. Rafiki wa Maureen akamwambia Maureen, leo tunaenda kukiwasha wapi leo eh? Si unajua leo ni birthday yako. Akasema birthday yangu? Maureen ndio kuangalia sasa, akasema du, kweli leo ni birthday yangu iti. Basi bidada huyu ikabidi sasa aanze kufanya maandalizi kwa ajili ya kusherekea siku yake ya kuzaliwa leo. Maureen akamkaribisha rafiki yake mpaka ndani na akawa ameenda kupata vinywaji vingine. Sasa Officer James akawa amejikaribisha humu ndani. Rafiki wa Maureen akamwambia karibu Officer James. Asa huyu Maureen alivyokuja akamuona huyu Officer James ameingia ndani, akamwambia kwa nini unaingia bila hata kupiga hodi? Officer James akasema kwamba anampigia sana Maureen simu na anamtumia meseji, lakini Maureen hapokei wala hajibu meseji. Maureen akamwambia, yani we polisi hujiongezi kwamba sikutaki, sikuhitaji, hebu ondoka jamani. Mtu sipokei simu zako, sijibu meseji zako, ina maana sikuhitaji, unanidhalilisha kwa rafiki yangu, hebu ondoka basi, sikutaki. Rafiki wa Maureen akampa pole huyu polisi. Basi huyu polisi ikabidi tu aondoke. Baada ya mwezi mmoja, Maureen akajiokotea mwanaume mwingine na akawa amemkaribisha mpaka nyumbani kwake. Huyu jamaa akawa anasifia sana chakula cha Maureen, anamwambia we ni mpishi mzuri sana, yaani umenipikia chakula mpaka mimi mwenyewe yani nakifurahia nakifurahia tena, asante sana kwa chakula kizuri.
Karibu. Sasa huyu jamaa akamwambia Maureen, tumeshakula sasa, ni muda sasa wa sisi kufanya mambo yetu ya kikubwa. Sasa Maureen akamwambia subiri kwanza, akimwambia huyu jamaa penzi ndio kwanza lina mwezi mmoja, hawajafahamiana vizuri, alafu huyu jamaa anataka afanye show nyumbani kwa Maureen, hii sio sawa kabisa yani. Akamwambia taratibu, lakini huyu jamaa akaa na fosi, ikabidi huyu bibie ampige bao huyu aache basi ujinga. Lakini huyu jamaa akaona ni kama vile ni dharau, yani wewe unanipiga bao mimi, ndio nimekupiga bao wewe, ondoka nyumbani kwangu mimi. Hakuna mwanamke yoyote duniani ambaye amejaribu kunipiga. Hii ni dharau kubwa sana. Sasa nitakukomesha leo. Tafadhali naomba uondoke nyumbani kwangu. Siondoki. Basi huwezi amini, huyu jamaa alikuwa ni chizi, yani ni kichaa kabisa. Akaanza kupandisha mashetani hapa, akasema nakwambia leo nitakufundisha adabu. Inaonekana kabisa huko kwenu hawakukufunza wewe. Nakwambia toka humo ndani. Anamwambia siondoki mimi mpaka nikupige, nikupige, nikufundishe adabu. Asa Maureen akawa ametetemeka, hajui cha kufanya, amejifungia humu ndani. Akachukua simu na kumpigia Ofisa James aje amsaidie. Basi nakuomba sana mtazamaji, msikilizaji wa Sima Swahili Movies, kama bado hujabonyeza alama ya subscribe, na kuomba sana rafiki yangu ubonyeze alama ya subscribe. Basi muda ukawa umepita. Sasa Ofisa James akawa amekuja kwa ajili ya kutoa msaada hapa, akamwambia huyu jamaa aondoke zake na amuache Maureen peke yake. Huyu jamaa akawa mbishi sana, akasema siwezi kuondoka hapa mpaka nimfunze adabu, nimpige kichapo cha maana huyu mwanamke asiyekuwa na heshima. Sasa akaa anabisha kabisa kuondoka, akaa anasema yani wewe, yani hamna mtu yoyote atakayenizuia, sio wewe, sio mtu yoyote yule, lazima nimpige vitasa huyu demu aliyekosa heshima. Kusema kweli, huyu jamani chizi, unaweza ukahangaika hangaika huko jamani kutafuta mwenza na unaishia kuwa na mwanaume alikuwa na shida za akili. Yaani huyu jamani wazi kabisa ana shida ya afya ya akili. Sasa kaa anampiga huyu polisi, hakujua kwamba huyu polisi yuko vizuri, ndio kazi yake hii. Basi akaishia kupigwa tu huyu jamaa. Ofisa James akafanikiwa kumfukuza yule kichaa, akamgongea mlango Maureen akamwambia toka. Yule jamaa kashaondoka. Basi Maureen ndiyo kutoka hapana kumshukuru sana Ofisa James, asante kwa kunisaidia. Basi huyu jamaa akamwambiaje, nilikuwa nafanya tu kazi yangu, naomba sasa niondoke zangu. Basi Ofisa James akawa ameondoka zake. Sasa Ofisa James akiwa katika majukumu yake hapa, Maureen akawa amekuja. Mwambia Ofisa James, nimekuja kuleta malalamiko. Malalamiko gani hayo? Basi Maureen akasema kuna polisi ameniibia, ameiba moyo wangu na nimekuja ili niufate moyo wangu. Basi Maureen akamwambia huyu Ofisa James anampenda Ofisa James na yuko tayari kumpokea Ofisa James katika maisha yake. Hajali kazi anayoifanya, hajali kama huyo mwanaume ni polisi, na anampenda Ofisa James. Akimuomba Ofisa James ijioni aje nyumbani kwake waongee vyema. Basi Ofisa James akakubali. Na hapa ndiyo mwisho wa movie hii. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga itakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.